Wakenya aka kademu katoka maanina.
Kumanina. Watoke wapi? Umenipata hapo. Mimi ndio nimekuita.
Hata tubaki mimi na nyako, mimi na nyako.
Kama singekuita ungekuwa hapa. Kama singekuita ungekuwa hapa wewe na wewe. Jiulize.
Tuni, kwani ukinitoa mimi na umenitoa maisha?
Sikutoi maisha, lakini nakuambia ukae hapo ukilisha matiti hapo ukijua mimi ndio nimekuita ndio ukapandishwa.
Lakini sio maisha, mimi na maisha yangu mjini mama.
Sio maisha, lakini ujue unaongea hapo sababu yangu, juu nimekuita hapo. Ama urudi ukanyongesha na Big Daddy kule ulikuwa unanyongesha naye kwingine.
Na huyu Koku bila TikTok atasurvive aje? Juu hawa ni watu wanalala TikTok, wanaamka TikTok, wanakunia TikTok. Bila TikTok utaishi aje Koku?
Ushasema ni fyetu.
Kweli wa Kenya, mimi nalala TikTok, naamka TikTok.
Eh, yes.
Kweli.
God in heaven.
Sasa mwenye TikTok akifunga TikTok itakuwaje?
God.
Alikuwanga Instagram na alikuwanga na 4 viewers the whole night.
Hata tip ya TikTok sijaona.
Sasa hii at least amepata.
Ngoja niwaambie kitu people. I don't need the followers or viewers, but
No, no, no. We are not talking about followers. We are talking about emotional nini? Inaitwaje? Yaani mtu wa kumwongelesha, mtu wa kukuchekesha is TikTok. Bila TikTok utasurvive aje?
nitakupigia hata wewe nikufungue tu kumaanina. Wewe pia nyako, wewe kwanza wewe TikTok ikifungwa unaenda wapi? Si nitakupigia hata wewe.
Angalia huyu. Wewe uniona TikTok siku hizi ama unaota? Do you see me on TikTok platform?
Nakuuliza, si nitakupigia?
Wewe unanionanga TikTok? Hiyo ndio swali nimekuuliza.
Nakuuliza unaniona kwani unaniwekea bibi au robot ya kunichungulia Nyankundo Clan?
Hapana.
Me, I can live without TikTok.
Ati sabo, mi napenda Koku. Mimi nasema nini?
I'm a big boss, you cannot.
I love Koku. Tumejuana na Koku from long time. Achaneni na hizo. Mi najua Koku from.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yeah, I think the older you get, the more problems you have with your periods. So I'm on medication. I'm on anemic medication, iron medication that seems not to be boosting my blood. So when my periods approaches, I'm having a lot of problems, mpaka ile I just find myself very, very tired and sijui TV imeharibika or something. I don't know. It's not reacting to remote. I don't know how I can operate it manually. It's not reacting to remote. Juu nimechange mpaka battery. Battery nilinunua mpya, guys. It's not reacting to the remote. Ni TV nzee, hata ikiharibika kuna shida. Use your phone. I'm a good TV. TV ni type gani? Hinsese. Ni Hinsese. Check whether there is a power supply. Yeah. Hinsese. TV ni Samsung, guys. Wacheni ujinga. It's a Samsung television. So, guys, I don't know if I can reach this my girlfriend ni muintroduce. Wacheni ni. Let me check if I can reach. Give me a minute. I'm looking for a girlfriend. Bosco, kwa habari yako?
Nafaa kuchaji hizi masimu zangu. Betri imeenda chini. Umemaliza round 1. Ah, guten Morgen. Guys, niko na best yangu hapa ananipenda kama chanda na pete. Waboie. Waboi ninakuona. Hey, I have friends. Niko na marafiki. Sitapata shida nikikufa. Watanunua kofi na mara hiyo hiyo. Hakuna kuchanga. Kofi nitanunuliwa haraka. Hi, guten Morgen.
Morgen, inindo maber?
In kanye?
Antie ot.
Ebu ingia kwa live yangu. Look for me and then you come on my live. And then you request guest.
Piyo.
Sawa.
Miya some 5 minutes.
Unakuja na profile gani?
Hiyo ya Sofitel ndo natumia matiyo godo e Instagram.
Sawa. Okay.
Mar business.
Okay, sawa.
Sofitel mar. Okay.
So guys, tuko na big reveal. Big reveal in the next 10 minutes. We want to reveal our project. Hata sisi tuko na project. Project is loading. Our project, I want to unveil our project in Kisumu. Yes, our project in Kisumu City. And all the roads are leading to Kenya. Kisumu Pacho, Migosi, Migosi Kanyo. This is our new project in Kisumu. I want to introduce you to our new project. Airbnb, Airbnb in Kisumu. We want to unveil the project. All roads are leading to Kisumu. Eh? Hakuna kulala kwa lodging, watu walale kwa Airbnb. So my partner is coming to introduce you to our project. Sawa, without blinking. My partner is coming on board to Shane. Walala, walala. Walala yaye, walala atieno. Shane. Ah, wacha nikondeshe ya kwangu. Wacha nikondeshe. Winnie Jesse, Dankeschön. Nichome. Wacha nimwage petroli. Alafu niweke kiberi. Aki mko na jokes. Si TikTok mko na. Ah, I want to cry, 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 cry. Unatomba mitoto mzuri, kutomba, kutomba, kutomba matako mitoto mizuri. Hebu niwaweke chilling music kid. Sasa hii TV the TV is not responding to the remote, guys. It's working, it's on. Tunaona? And then I react to remote. Mnaona? It's working. But it is not reacting to the remote. Ah, sasa ina react. Ah, sasa imekubali. Ni TV ya kitambo, it's taking time, you know.
Mit Smartphone anmelden als guest. Mi sitaki kujimeld. Use your phone. Nita download hiyo nini? Hiyo remote. Mit deine Google Konto anmelden. Code scannen oder eintippen. Okay. Sasa hiyo code natoa wapi? Kwa email. Sing again. Hapana, nataka kuwaweke. Niwaweke music kwa boombox ama kwa fridge. Mtombo mtombo ama niweke kwa TV. Ni vile mtataka. My life, my choice. We can put mutombo hapa. Kutombo, kutombo, mutombo. Or we can use boombox. It's up to you. Or we use the television. My life, my choice. Natomba mutoto mutombo mutombo. Mutombo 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 mutombo. Natomba kutomba mutombo mutombo. Ai. Kendo dikembe mutombo. Kutomba mutoto musuri. Mutombo mutoto musuri. Mtoto mzuri mzuri. Matako. Matako nakwenda nakuja. Nakuja sasa. Ndio. On the fridge, I'm coming. To take care of the Samsung 2025 latest version refrigerator. Yes, that can talk to you. You can order it and it can talk to you. Now I am on my flat screen Samsung television, 65 Soul, in my kitchen. We are in the kitchen. And then I think the microwave can also talk to you if you want. I have an LG version 2024 LG microwave that can call you if you are in the toilet so that you can come back and take away your food if you like. But for now, we were taking care of the television, please. Tusisumbue. Kutomba matako matako mazuri. We want to introduce our project. And the project is Airbnb in Kisumu City. Yes. The unveiling of our projects. Hatukutoka mkono tupu hivyo, hata sisi tulitoka na kitu. My partner will be coming very soon. So guys, let me control the TV. You can only control the television through email, through Google. Unajua hizi vitu za Samsung siku hizi ziko connected, you must put code, nonsense nonsense before you realize. Let's see if the code is here. Kama code haiko hapa, then I don't know what they want. Code iko hapa, code eingeben. Scannen diese QR code mit deinem Smartphone oder geh zu and activate. Okay, let us go there and activate it. Kutomba mtoto mzuri. Aya, YT, YT. Joy, ukiona Joy uko hapa, are you here? YouTube activate. Okay. Aha, code. Code ni. Siku hizi mpaka YouTube you must activate online. Times are changing, eh? You cannot just do things the way manually. Eh? Inaitwa technology. Haya.
Continue. Choose account. Okay. Allow. So you can only allow your TV to work on your phone. My God. This is so complicated to see all. Okay. So what's next? Imekubali. Aha. Anmelden. Aha. Ich muss mich. Ach, da bin ich. That's my YouTube. If you have YouTube account, guys, it comes out automatically. That's my YouTube. Hmm? Nimewambia hii kitu I react to remote. It takes 1 million years. I don't know the problem is the remote or the problem is what. Aya, ansehen. Ich weiß nicht. Tena imekataa, imekwama. Imekataa. Okay, aus. Maia tien. Sasa problem ni remote hii ama problem ni TV, guys. Hey girl. Where were we? I was here to invite my partner in crime. Boss Koku, unataka nini?
Nyako.
What do you want, Koku?
No, I'm like you. Let me say hi to you. Don't ask me what I want. I'm here. That's why I'm here.
Ni mimi nilikuona kwa ule mbaba wa kunusa matako za wanawake, si ninakuogopa?
As long as hajaninusa,
Ushanuswa matako ama bado?
kuna matako yangu ilipotea, si niko nayo.
Eh. Nilikuona kwa ule baba anapenda kunusa matako za wanawake na ameweka wengine wawili tayari nyumbani.
Ni nani? Ni nani?
Kwani hujui ule baba wa kunusa matako za wanawake na anauza kuma za wanawake?
Haki ya Mungu, labda mimi unajua mimi nikalewa naweza nikapita pale. Lakini Nyako, ngoja Nyako acha hapo, hebu weka tuwili mimi nikuongee mimi na Nyako.
Koma.
Kabisa na kuheshimu sister, unajua.
Moderator, hebu weka nani Bosco Kutu wili. Mimi silambangi mkinembe, sijui ameleta nini kinembe hapa.
Na za wini, mimi nikikupenda nitakutumia hiyo wini, mimi I will send it to you myself.
You will send what?
Ombo. Ah ah. Uju boske.
Hebu mweke huyu ni mara mbili.
Hivi nikikupenda mimi nakutumia. Kwanza kwani Nyako huja kupata zawadi kutoka kwangu hata ukiwa Kenya? Si ulipata?
Eh.
Mimi Nyako nikikupenda I will send it to you. I don't need to win. I don't play game. I'm a money maker, darling. Huh.
Kwani siku hizi huwa analamba mkinembe?
Ah, ah, hapana.
Eh.
Kinembe kinembe cha nani Nyako? Unataka kuniletea mashida na madunia? Ulinikuta wapi? Lakini Nyako, mwana moderator mnatusumbua. Okay. Tumesema wawili tu please. Mbona mnatupeleka mbali?
Hiyo kitu kupata ni ngumu siku hizi, hiyo tu nini, hata kwangu haiko.
Ngoja. But no, niko na but ni huyo model hujampata atuweke sisi. Anabonyeza pale. Si you have a man. Dear.
Hawa ni wa usiku sako. Koku, wewe ni wa usiku sako.
Eh? Eh, siku zako. Momo indamoni inweke indamoni mama. Akia Mungu leo nakubariki Nyako. Put the song I love. Mungu atubariki. Inde okusakula okumamaga idili. Kwani indamoni unajikumbuka wapi Nyako? Inde okusakula inde moni. Kwani Nyako ukumbuke indamoni wewe?
Ulikuwa unasemaje Koku?
Sina kwa mimi nakukumbusha tucheze indamoni afu tubarikiane.
Unataka kunibariki na nini?
Baraka usiseme unataka, unajua sisi tumekuwa ushago. Nyako, ngoja nikwambie mdogo wangu, wewe umekuwa ushago. I love your style and I think you admire my style, right? We are like a sister, sister and sister, but the only thing is I understand you. Wewe unakaa kazungu zaidi, mimi nakaa, mimi niko na ile ka Afrika kidogo naingia hapo. Unajua?
Unaingia hapo.
Hapo kwa unajua yani mimi wewe ni kale kazungu keusi.
Unajua watu hawakuelewa swaga zako. Mimi I like the swagger.
By the way, by the way.
Swaga wewe ni kazungu. Eh. Alafu mimi ni kale kazungu keusi lakini mimi naelewa mdogo wangu uko na swag. Hii ni swaga. Nyako, hii ni swaga. Swagger in the city. Don't you like I admire your swagger me. Kwanza kusema si TV yako inapiga na DJ nga bombo clad, bombo clad. Bro, as a bro, we admire, right?
Haya, ongea basi, ulikuwa unasemaje?
Usiniambie sasa semaje, kwani mimi natafuta kituo cha polisi hapa nimetoa majambazi mwamba. I'm here to I mean I'm talking, sorry. I don't know how, but you, how can you tell me talk like ya, kwani nilikuwa natafuta na polisi? Nyako. Let me land. Kila mkono ongea unasemaje? You don't make me comfortable. For real, for real.
Nikulambe kinembe, nikuwe make comfortable.
Na sirambangwi mimi sinatoa wanaume nilambe kinembe.
Hapa sio kwa Big Theater, nitanusa kinembe yako mimi.
Mimi nimetairiwa, mimi ni Mkuria, nimetairiwa kinembe gani inaitwa kirefu?
Hapa sio kwa Big Theater, nitakulamba kinembe. Sema vile unasema, my friend.
Sijawahi na kulamba kinembe na mtu alikuja nitangaze Nyako. Mimi na kinembe kifupi nimekeketwa kwetu tumekeketwa. Na kinembe kifupi kwanza kwetu kinembe kifupi tumekeketwa. Tuko na
Na ni nini huwa unapeleka huko kinembe kukalisha kinembe, na huko wanapenda kinembe tu, vinembe refu refu.
wapi? Wapi ulikuta kinembe changu na kitangaza? Wapi? Kama si chako nimeona.
Kwani ni wewe uenda kutangaza nini huko?
Wapi? Niambie wapi tulikutana na kinembe chako Nyako niko nacho kwa simu.
Huko kwa mafie tu.
Kinembe changu likiona wapi?
Tupatie mzungu alambe. Wewe usinipigie kelele. Ni kama kinembe ya mwanamke mwenzako unaiweka kwa simu for what?
Sasa bora
Look at this mad woman. Hati niko na kinembe yako kwa simu yangu.
My dear, I wonder you tell me kinembe tulikutana wapi? Bombo clad.
Yaani niko na kinembe mzuri mpaka watu wanasave kwa simu zao.
Mimi sina kinembe ila nina ile bombo clad yako.
Eh? Yaani kinembe yangu ni nzuri mpaka umesave kwa simu.
Isi kinembe mzuri ni is like is a inspired to see do not get here.
Eh?
Kwa hiyo unafikiri kinembe yako ni international ama?
Umesave kinembe yangu kwa simu yako.
Siwezi kusema kwani nisema wewe mkunduze klate.
Si umesema uko na kinembe yangu kwa simu yako?
Nilitumiwa na mimi ni na unamjua aliyenipa. Na sitaki kumsema jina, umpendi.
Sasa aliye kukupatia huko au ku delete umeweka.
And make in case of anything, in case ushauri unatakikana mahakamani, I have something. Sorry, Nyako.
Wonders shall never end.
I don't mean that.
Nijipate nimesave private part ya mtu on my phone, nijikute.
Na Nyako, I'm sorry.
Kama ya Big Daddy ndio siku save. Ya nani nitasave?
Nyako, I'm sorry, but I don't mean it. I don't mean it.
Maia Tieno.
In English, atia machiagini, so what? Twende Kijaruo, mbwa klad.
Huyu amekuja kunisumbua hapa, ametoka kunusa mkundu ya Big Theater the whole night. Hebu sema vile unasema wewe tumalizane.
Unaniambia mimi mkundu achie machiagini kabisa Nyako, ninapokupenda be okay, come slow down, sweetheart. No, usichukulie serious. No, no.
Ongea, my business partner is here. We want to advertise our business. Tuko na biashara ya kutangaza. Maliza haraka haraka uondoke. Saa hii kila mtu analeta development yake online. Maliza, mimi my business partner is here. Ushamaliza? Mimi niko biashara.
Au ukimaliza wewe niambie umemaliza. I'm still here. Yaani wewe Nyako, mimi nikuendea haraka. Nakujua mdogo wangu. Unajua wewe nakujua. Wewe ni kama mtu unaweza
Huyu koku ananipenda.
kabisa from the heart. My bottom. Wa Kenya, hebu wekeni love kama nampenda Nyako. One love, show love kama kweli nampenda Nyako.
Which part of my body do you like?
No, I love the whole of you, Mkundu the Clat. Please people, put it love. If you love Nyako, if you love Nyako, Mkundu the Clat, put the whole. Yes. I have no intention. No another intention. God is watching my heart. God is watching my heart.
Okay, we want to introduce our business partner.
Yes, please.
Aya, business partner.
No nothing, baby.
Business partner, can you put our pictures online? Tuanze kutangaza biashara yetu.
Thank you, my people. Thank you. I think I love you. Yeah.
First introduce yourself.
Me?
No, I'm talking to Sofitel.
Okay.
Hi guys, this is Sofitel Furnished Apartment in Kisumu.
Thank you, my people. Thank you for being there with Bosco.
Hi, how are you?
Habari zenyu, Nyako is my good friend, ananisaidia kumarket Sofitel.
Good morning.
We are based in Kisumu.
Sikusaidii, mimi ni business partner. Koma.
Yeah, you are a business partner, sorry. So we are based in Kisumu, the best Airbnbs. Kindly assist us, we are working with Nyako.
So, Martha, hivyo ndivyo umekuja kutangaza biashara we nawe.
Hebu atangaza na yawa.
Tujionyeshe na utuonyeshe mali mali.
BNBs, you can follow Sofitel Furnished Apartments. Everything is on our page. Number in bio.
Tell them location, how much.
Location, we are based in Milimani. We have from
Ameteka break, anataka kunyoroshwa vizuri kwa Airbnb for one month ndio arudi Europe. It makes sense. I'm advertising for watu wa Europe. Na watu wa Europe wako na problem ya nyege. You know it.
Yeah, Wanyako ya.
Usicheke. That is a big problem here. Imagine mimi tangu niguzwe Kenya, nilikuwa Kenya last year August, mpaka sahii kinembe imetulia tu.
Lakini saizi ni holiday season, watu wanakuja na watoto, family. Ha? BNB hata si watu tu wanasemanga BNB tu ni place yenye watu wanafanya hizo vitu, lakini BNB tuna compete tuna hoteli venye saa mtu anaweza enda hoteli na hoteli ni expensive. Koro gi decide gibire BNB because BNBs are cheaper. Mm? Yeah.
Airbnb is cheaper. I compared the money I used to spend on Sereni, Serena Hotel, Airbnb is cheaper. Very cheap.
More cheaper.
Yeah.
So tuna fight kama last weekend Kisumu ilijaa, hakuna hata
I have to live with it.
But me, I fail to understand how can a man do such a thing? Yani mwanaume mzima.
You know, what people don't understand, Lavender,
Unajua sisi wanawake tukitusiana na tukianikiana is normal, but a man, eh?
what people don't understand, that guy coached me, alini coach.
Mm.
It wasn't something that I did willingly.
Mm.
Oh, leo tunyonge. No.
Mm. Mm.
He was on my neck. Nataka kuona kuma. Nionyeshe kuma. Nataka kuona kuma.
Mm.
Kuma, kuma, kuma. Hey, kuma. Nionyeshe. Leo nionyeshe baby. My love.
Aha.
You know, it didn't even cross my mind that
Aha.
Na ulikuwa umemlike?
this guy is setting me up.
Because for you to show that.
Hakuwa amempenda.
Of course I did. I liked him.
Oh. Eh.
Niere.
I liked him, but ile ya content. I was using him for the purpose of content, kupush
Eh.
Oh.
content, you know.
Na hiyo siku pia nikuulize ulikuwa na nyege at the same time ama?
Nine.
Ah.
I was doing something.
Okay. Oh.
Well, hiyo video inakukalia mtu alikuwa ready kunyonga.
Sikuwatch hiyo the whole video. Me, I didn't. Me, I don't watch kuchi ya mwanamke mwenzangu.
I was busy doing something, oh, and this guy just called, babe, show me today.
Eh.
Show me.
Eh.
Awacha ni aol. Ni kuma tu unataka kuona.
Eh.
Kuma ndio hii. Haya basi, imetosha.
Eh?
And imagine he came back for a second script. Nilimwambia wewe nikome.
What?
Kumbe hiyo script ya kwanza ilimsaidia kuhamisha bibi to another state.
Mm.
Wakalipa nayo rent. Sasa alirudi script ya pili kupeleka bibi maternity.
Guy. Eh.
Akalipe nayo nini? Unajua US they pay medical nini services.
Yeah. Ni kweli ya.
So alirudi kutafuta pesa ya kupeleka bibi maternity, bibi akazae. Nikakataa, na ndio uliona bibi aliishi kwa gari na mtoto during winter.
We? Na si ungemsue Nyako?
Yeah. I reported him here, but unajua polisi wamechoka.
Mm.
Sasa unafuataje mtu ako Florida?
Na huku majuu nayo they have so many other things that is what they can't put nini too much effort hapo.
Yeah. And by the way, karma is a bitch.
Mm. Yeah.
Karma will catch up with that guy. Hata kama itatake 100 years. Karma will catch up with him somehow.
Mm.
Kama ija catch up na yeye, ita catch up na somebody related to him in a very bad way.
Mm. Mm. Na unajua mimi I was shocked na uko na mtoto msichana and then
Mimi si focus, wacheni kuniambia ni focus. Ni focus saa ngapi? Kuma ni ya kwangu, si focus. Wewe enda Focus na mambo yako, wachana na mimi.
tunapiga Story sijaiongea na Nyako. Simu niache hata na niongee na Nyako jameni. Ai.
Focus kure. Tunaongea hapa mambo ya kuma.
Eh. Ati focus. Kwani there was something that you're supposed to focus to?
Na tunaongea hapa mambo ya kinembe.
Hey, uh-uh. But what Big Daddy did was wrong. Big Daddy kama unaochi, that was wrong.
What Big Daddy did was equal to killing somebody na unamzika because ningededi,
Yeah. Yeah, if you are not strong, ungejiua.
ningejiua, si ameniua.
I know.
So what we did was equals to kuua mtu.
Yeah,
Ni muuaji, tuseme tu hivyo.
I know. Hey, well, that was bad.
That was bad. And that remains bad. And it is bad. Even though unajua mimi nahurumianga kama niliuza kuma kusave my family. That is how people can use me.
But unauzaje kuma na uko na Nyako, unauzaje kuma na uko na big following na watu wanaweza kukugift na venye ulikuwa unapata do back then?
There are people that the world will just take advantage of.
Why would someone say such a thing?
And it was business.
Ati.
No. That I didn't do that to get.
No.
In fact, I was getting money before hiyo kuma iwekwe nje.
Yeah.
Hiyo kuma ndio iliniua. Hiyo kuma ndio iliua kila kitu about Nyako.
Ilikuwa ka into depression.
Kama hamjui.
Ilikuwa ka into depression.
Of course.
We. Pole.
That thing killed me inside.
Sorry for that. We. But I hope utaipiga picha kama hiyo na mwanaume yoyote. Me, I don't take my
Are you kidding me? I've never done such a thing my whole life.
But unajua Nyako, ukipenda mtu unaweza pata tu umejiweka
No. Me, I love Jesus Christ today. Sipendi mambo ya mboro, makende, mtu ananinukisha spams zimeoza, spams ziko na ukimwi, staki.
Hey.
I love Jesus to death. Hiyo mambo ya kung'ang'ana na mamboro nimewawachia.
Eh?
Hainihusu. Mboro iko na ukimwi inapeleka wapi?
Na venye mboro ni tamu.
Are you for real?
Na venye mboro ni tamu.
Mboro ni tamu, but unajua mimi si young tena, Lavender.
Yeah.
I'm not your age mate.
Yeah. Yeah.
I could be your big sister.
Na venye mi huitwa shosho, sijui 50 we.
59 sijafika.
Anasema
50 pia nikifika nitawatangazia tu, lakini bado.
anasema venye mimi huitwa mashosho unasema I'm young.
No, you are young. You are compared to me. We bado ni mdogo. We bado uko kwa ile stage where you still feel hiyo kitu ukiwekewa unapiga nduru.
Unajua Nyako, mimi sikuwahi.
Mimi hiyo kitu sahii nikiwekewa ni kama unaniumiza mgongo. I'm done.
Unajua Nyako, mimi sijai enjoy my youth cause me my mom died nikiwa 11 years.
Okay.
So I had to take responsibility. So siku enjoy my youth. So sahii watu mkiniona na enjoy my youth, wacheni tu nikule nini life bwana.
Kwani uko na siblings wangapi, Lavender?
We are four.
And where are the rest?
Wako Kenya.
Ni madem mama machali?
We are two boys na two girls.
Okay. Yeah, you are a hardworking lady. Congrats.
Ati mi ni pretender. Sasa nimepretend wapi surely, Phoebe? I'm not a pretender. I'm saying the facts.
Lavender is not pretending. Lavender, by the way, I used to admire you when I was on Facebook. Hizo enzi, but little did I know that hizo vitu nilikuwa naonaga online it will catch up with me one day, one day.
Ah.
I'm a very disciplined woman when it comes to hizo vitu za kuonyeshana uchi ya mtu. I am very disciplined. Shetani tu ni shetani. It happened.
Yeah.
I cannot take it back. It is what it is. It killed me. It killed my soul. It killed my career. And here I am.
Yeah.
That was my
But you are a strong woman. That's what I can say. You are very strong because watu wengi wangejiua, yani wangejiua sana.
Of course. Ningejiua. And especially if I was living in Kenya and my kids are Kenyans, ningejimaliza.
Yeah. 'Cause hawaelewi Kiswahili, si ndio?
Hiyo ni aibu, aibu, aibu ingine hata you don't know how to explain to your kids.
How did something like this happen, eh?
Na waelewi Kiswahili, that's one thing.
The good thing is we are in Germany and you know what? Hata kitu kama hiyo watu in Germany, I live in an open society where a child sees their mother naked and it is not a big deal. So I'm good.
Yeah.
Yeah.
Ati Mresh unasema nilete Kofi back. Unajua Nyako, when this guy alikuwa Kenya, so many people yani walimharibia career na hakuna watu wenye walikuwa na attend to his music akienda kuperform. So mtu ametoka amechange nini environment, now is when they are saying that umepotea na huyu mwanaume. He's a grown man, ako na ID.
Kwani Kofi yako Norway na wewe sahi?
Sikutafute. Si yako, unataka kumsalimia?
Hebu mweke kwa kamera tumuone. Anakunywa wine.
Ah, kwa kamera nice kuji.
Hebu mweke kwa kamera basi aonge. Kwani mnatombana? Hii mida ya saa 4. Uliita nyako wuok wela. Lavenda uliniita umbwa.
Hapana, hao watu wanataka tugombane. Achana nao, acha kusoma comments. Salimiana.
Hello. Hi.
Hey. Hai chuor mon nang'o?
Antie uko aje?
I'm good. Idok Kenya karang'o imanyi?
Ng'ama manya?
Jothum manyi.
An gi gop gimoro.
Kwani we ajawa?
Thum ng'ato ok we nyaka tho, tho ema gole ng'ato.
Oh, koro you are taking a break.
Atimo gik mopogore gi thum koro. For now.
Itimo gik ma kaka what?
Donge gik manyalo kelo chiemo e mesa ok thum ema nyaka ng'ato chiemgo nyaka tho.
Koro Norway kanyo titimo ang'o makelo chiemo e mesa? Apenji jowadu.
Norway ka aluoko deye moti.
Iluoko Lavenda dayo.
Aluoko dayo ayude gimoro.
Mnarudi Kenya lini? Uolo wa yawa.
Aturudi.
Ochudo maber malo thum. Koro jok mapok ong'e kaka ochudo to we aweyo go koko.
An aromo gi video ka kimanyi e TikTok kae. Yawa, ti imanyo gi thuon. See what guys, just let people be yawa.
Ng'ama onego manya en mamwa kapod an under age to kasechopo over 18 to ng'ato ang'ata ok onego bed ni manya.
Lavenda lal kodi, awuoro.
Aber.
By the way, I saw your kids. Your kids were posted yesterday. You have very beautiful kids.
Erokamano.
Uliwaona pia wewe?
Mimi an aneno gi pile.
Eh. Yeah, I saw them yesterday. For the first time I saw your kids.
Thank you.
Na unajua bibi yako pia ananifollow. I think she's my fan or something.
Bibi yake mgani?
Yawa ex, pole, I'm sorry.
Ex.
Oh, donge ber kiloso statement kamano.
Uger. Mkwani mshaoana?
Ah,
Wan ne wasenyuomore chon sana.
Are you married to Lavender?
Maler emomiyo awuoyo kodi.
Aya bas, Lavender koro oluwa ne Achieng. We need a baby boy.
Dhako iye okuot.
Wabiro sobu sobu.
We need a... Huh?
Dhako iye okuot arito mana Martha mondo okel pampers.
Shemeji, kawuono kimosa kata.
Oh. Oh, no wonder mko Norway. Ndio mtoto wa nini?
Hi, Sofitel.
Huh?
Poa. Bumarak.
In nade Madam Boomerang?
An maber, iwita?
Jack Lavender post alikutusi.
Antie.
Lavender, go and delete that post. Unajua pia mimi nimekuwa nikichamba Lavender.
Naenda kudelete.
I've been chambering her from a distance.
Naenda kutoa.
Leo Lavi amekuja juu niko hapa.
Enda utoe hiyo post kama ulimtusi ya ukweli.
Nilikasirika hiyo siku. Ulisema niliiba bwana mtu nikakuchamba. Nikaongoja na nyako nichambe but ni
Hebu itoe.
Kwani nilikuchamba aje Lavender?
maneno kwa. Ulisema niliiba bwana mtu. Then nilikuiba.
Ati?
Ati niliiba bwana mtu Facebook. Na kweli.
Bwana mtu ni nani?
Ndio nashangaa. Sasa umesikia nyako?
Lavender, I didn't mean coffee. I meant Inda.
Ai,
Unasema Inda.
hiyo ni gari ya wapi? Huko tuliachana kitambo.
Oh.
Mimi si hizo ndio post nilikuwa naongelelea. Mimi sikuwa naongelelea coffee.
Ah, okay.
Oh, kamano to sawa.
Sawa, wacha nisiunisalimia. Wacha ni
And by the way, I don't go to Facebook. So hata ukinitukana huko sitasikia.
Tuko tu CFB, nilikututu hapa TikTok nika nini, but it was si, yani nilikuwa tu nataka nikuilo kidogo nikusikie.
Lavenda, sikusoma hiyo post, si ningekucharaza.
Hebu nicharazo nipe followers.
Sasa siwezi kukucharaza. You are a nice lady.
No, Mia, I'm peaceful.
Na uko na class, so siwezi kukucharaza.
Thank you, mama. Thank you. I appreciate.
Ng'amolo loi. Ah, yawa.
Hey. Ingawa mama. Hey, and then you are beautiful.
Alinitusi vibaya. Watu wangapi unitusi hapa vibaya na nimeshawalisha? How many people did I feed on TikTok platform na huwa wananitusi?
I know.
Come on.
Hiyo ilikuwa ni kidogo.
Sijai feed Lavenda.
Ah, ah, mnataka kunigonganisha na Nyako.
How many people were at my mercy na wananitukana sahi? Komeni.
Ati Lavenda ni nyoks. We, msinigonganishe na Nyako. Nyako ananipenda from day one.
Hawezi.
Achaneni na mimi na Nyako. Hey.
Ndio ninasema kama alinitusi, mimi ndio nilimkosea.
Yeah.
Lavenda cannot come from nowhere aanze kunitusi.
No.
Ya Lavenda huo ngana.
I scratched her back and she scratched me back. How about the people I fed na wamenona na wananitusi? How about that?
Yeah.
Komeni.
But Nyako pole, naenda kuidelete, nitaidelete.
Yeah, just delete it. Me, I don't have bad blood with you, Lavenda. In fact, I admire your lifestyle very, very much.
No. Mm. Thank you, Jaber.
And you know what?
Mm.
I'm even jealous.
Ah, ah, acha hizo. But thank you for the compliment, Nyako.
And by the way, you are very, kama nyinyi ni marafiki, you deserve each other.
This is my best friend.
You deserve people wenye mnaendana, yani mnaendana.
Yeah. Thank you.
Yeah.
Ah, Martha is my best friend. Tumetoka na mbali.
Alavi tumetoka naye mbali. Lavi is my girl.
Yeah, thank you.
Guys, these two women are classy, oh.
Lavi ngeni lela, anto ngeni analuor an akia yenyo. Hmm?
Hey, mpaka ninajihurumia.
Kikwinya to Lavi maoroni.
What did I do with my TikTok money?
Eh, Nyako nimepiga battles za Martha. We. Tumetoka mbali we.
Ha?
Hey.
So Lavi tufanyie marketing koro.
Nitakufanyia mama, si mimi nimekuwa nikikufanyia. Mm.
Mm.
But I hope Nyako atakufanyia pia. Hizo nyumba.
Of course, I'll do that. I'll do that.
But unajua Nyako, hizo nyumba hata usipofanya nini marketing zinajiuza tu zenyewe.
Ah, but nyumba mpaka ufanye marketing. Hiyo ni kitu important.
Gimoro amora nyaka timne kata en mana Diamond.
Marketing.
Kata Diamond huwa inaadvertisiwa Lavenda.
Eh.
Yeah. But nyumba za Martha we.
Yeah.
You must create awareness. Kuna watu wakuwa wanajua sahi wanajua.
Hakuwa najua.
Huko ndio nikienda Kisumu na jifisha huko na kofi.
Kweli.
The place is very beautiful.
Ah, very beautiful, peaceful.
Mm.
Classy.
Lavi is my number one supporter.
Yeah. Eh,
Thanks for the support, Osiepa. At least umepanda leo kwa Nyako.
asante.
Nyako pia ana shida na wewe.
Nyako alikuwa anafikiria mimi siwezi panda. Ah ah, Nyako ananga shida.
No, and by the way,
Nyako chunye lerga.
Mm.
an chunya ler, gir ng'ato be ok miya ok kosa nindo.
Jie makwinyega.
An ana nyako kaka unenani.
Yeah.
I am harmless.
Mm.
Yeah.
Anyalo wacho gimoro and the next second hiyo kitu imeenda, imeisha.
Unajua Lavi tunajuana na Nyako hata before TikTok.
Eh, hata mimi nilikuwa na follow Facebook akienda live kitambo, akatoka Facebook.
Huyu watu tulianza nao ku Europe ku hustle. Mm.
Ya Facebook be jealousy ema nogola na TikTok jealousy ndio imeniua sasa.
Yeah.
Nimekuwa.
We?
I was a very good content creator.
Mm.
Jealous.
Yeah. Mm.
But just be careful.
Jealous. Hmm?
But Nyako, you know I don't believe ulikuwa kwa shelter. I don't believe it.
You didn't see it.
Ilikuwa ni ukweli.
No, I don't believe it. I still don't.
You didn't see me in the shelter.
I saw it, but I felt like kind of it was a content.
Alikuwa.
No, it was not.
Mm.
No, it was not.
But ni Mungu tu alikuwa anataka at least along na in life.
Alafu Lavenda, Kenya pia kuna uchawi.
Eh, yes.
My last visit in Kenya, something went wrong without me realizing.
Mm.
Dujujue immediately after kukuja Kenya, I just went down.
Yeah.
Down, down, down. Sahi ndio I am picking up the pieces. So hii journey yangu iko, there's a lot of witchcraft also involved.
Eh, mi nikiendaga Kenya siambiangi mtu na postingi kama nishatoka because we mi hata kwetu I normally just yani babangu anajuanga tu nimeingia kama nimetoka. Juu huko hivyo ushago it's really bad.
Yeah.
People are really.
And I think TikTok is involved in my story, but my family huko ushago pia is very much involved. There is no way you can come from Up the tree na uanguke vile nilianguka. The world don't even believe it. I also don't believe it. It's like a dream.
Yeah.
But here I am.
Na Nyako, parents wako walidedi ukiwa mdogo?
Yeah, my parents died. I was the breadwinner to my family.
Mm. How old were you then?
I cannot say what I calculate age yangu.
Oh,
Jue mi niko 37.
okay. Kwa sweet 16. Eh, Martha,
Tuachane.
you said doc nini Germany.
Germany. Niko 2 weeks nishakawia 2 weeks since nirudi.
Eh, mi sirudi Kenya for 5 years to come, sirudi. As long as
Huyu Lavenda
Ah, sasa
my marriage.
ako na mimba hivi vile anaongea.
Guy, really?
5 years. Unajua hata umenishoka ati uko Norway.
Mi nika Norway. Eh. Ushakuja Norway?
Basi uko na mimba. Now I believe.
But love you ishi Norway.
Ah, anataka kuzaa.
Guy.
Odwa nyuol.
Na nikimzalia huyu si mbaya, si
Si mbaya.
Of course.
bwana ni bwanangu.
Lazima utazaa.
Eh.
Yeah.
Lazima.
Huyo ni shempo.
Lazima natamani mtoto mweusi.
Hakuna mtu anaolewa kwa Wajaluo akose kuzaa. Hiyo tutakuita lor. Unaharibu makojoo ya wenyewe. Rudi kwenu.
Ati niko na ball. Niko na ball na juzi niko na kunywa pombe. Unaweza kunywa pombe ukiwa na ball nyinyi?
Wewe ball naye utashika ama uachane na huyo kijana aendelee na safari.
Wacheni. Mimi lazima nimzalie. We. Mm.
Na hizo miaka zote.
Miaka gani?
See, you've been together for the past 4 years.
3.
3 years.
Ni 3.
Na hujamzalia bado.
Eh. Hapana, nilikuwa nampea ninio anamie carmate. Place ya utamu.
Bado unasikia utamu.
Place ya utamu kwanza alafu sasa
Na saa zile unataka kuzaa atakutoroka, atasema mimi sitaki sasa, nimechoka. But he will stay around for the money.
For the money, which money?
Kabisa moro mitna.
Si ako Norway. Si anafanya kazi.
Hmm?
Si unajua venye Norway is a rich country.
Oh, Kofi is working on his papers.
Wako Norway, si tumeoana, si nimekwambia tumeoana.
Basi kama anaenda job is working on his papers to strengthen the... Tunajua hizi vitu. So Kofi wants to be a resident.
Lazima takuwa.
A permanent resident.
Donge ng'ani ji nochaye koro.
Kofi amechoka kugoyo ajawa. Maia Tieno. Kata wuod Phoebe notemo, wuod Phoebe nodok.
Wuod Phoebe notemo lakini no, noluoro Swedish natek.
Wuod Phoebe notemo manyo residential permit nodok.
Kusema Swedish si rahisi. Hey. Lakini ule mwanamke alikuwa anamninia Wuod Phoebe vibaya. Mm.
Wuod Phoebe sahii ameoa Stato, United States of America.
Yeah. Huyo bibi yake ako nini, ako mpole sana.
Anyway, I wish Kofi well. Kofi, work hard, get your permanent residence in Europe. You become a European citizen. Na maisha iendelee. Kofi is still a young man.
Yeah.
Jo ajawa, alandonu, weuru Kofi mos. Kofi ol gi goya jawa, gi ndukruok gi ginene, gi nungo e stage.
Yeah. Thank you.
Wacheni huyu kijana apate residential permit ya Europe.
Asante.
Yeah, Oromogo. It's a good choice, by the way.
Ah.
Mm.
Yeah, that's a very good choice for his future. Very good choice.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Mm.
Kofi is young, handsome.
Alafu pia yuko social media, wachaneni tu na yeye, wachaneni tu na mtu akue tu venye yake.
Tena mfiche kabisa, apate ile kitu anataka, mfiche.
Dhako bo yudo ma simba. Hmm?
Eh.
Simba ok tal ne dichuo.
Lazima tukue strong bwana. Eh, hao watu if you are not strong, hao watu wanaweza kukupeleka depression.
Ah ah.
Eh,
But I'm happy for you, Lavender. Hey, Lavender donge ame struggle kutafuta mboro mzuri.
asante mami.
Asettle. Si ame struggle. Hey.
Lavi ogore ne chuore ni. Eh, yawa. Ah.
Ai, you fight for something that is good.
Iwacho ni got wife ok mi kata space ok wuo, en war after war.
Lakini ji ema kinyaga. Me, by the way, I don't nini. Hmm?
Ah, ah.
Nyako is attacking and defending.
I'm happy for you. Yani umesettle. I'm very happy for you.
I'm happy too, mama. Niko at peace at least. Eh?
Prince Ndaudo onego nwa Lavender ya.
But Lavi chenye ulifanya vizuri, ulimpenda mpaka ukamleta huko kwenyu.
No, anampenda, anampenda.
Sana.
Kihero ng'ato to
Na Kofi akikuletea unatuambia, tunakuja tunamcharaza tukiendana.
Kofi ni mpole.
Asikae hapo ati sahii amependwa, anaweza fanya vile anataka.
Nyakosa
Akikuletea unanipigia simu.
to koro aonge kata namba ni mar simu nilikuwa nakuandikia
Nakuja na mhang na pegs, nani atakupatia Martha?
Adhi oroni.
Martha atanipea.
Adhi oroni. Nyako ing'e ni osiepna wawuoyo ga go mang'eny malich.
Okay, yani nimekuwa shocked.
Adhi oroni namba ne.
I didn't know.
We've been friends. Anena ni an ok ahero ga social
Martha's been my friend for long.
That's great.
for so many years.
We have been talking on the phone.
Amazing.
Hata akikuwa na hizo mashida tulikuwa tunaongea.
Ah, that's nice.
But saizi amerudi tumefurahi.
Yeah. She even supported me vile nilitoka kwa.
Yeah, nyako en ng'ata aorone kata gimoro ka en e kuma ne nitie cha.
Oh, wow.
Tanyise ni itakuwa sawa. Anajua ukiona ananisupport hivi nyako tumetoka naye mbali.
That's good.
Yeah.
Wow.
But nyako pia alikuwa na roho poa.
She has a good heart.
I'm a good person, but people think,
Amesaidia watu wengi. Nyako amesaidia watu wengi. Nyako, Martha Nyako nini roho yake na yangu is just the same. But ni vile tu people don't appreciate good people. Unaelewa?
Ni ukweli.
yeah, that's true.
Watu wanaonanga the bad side of Nyako ya kutusi watu, but hawaoni kitu anafanya ile kubwa.
Jok ma chunygi ler ga ka wan kama be ema ji ochayo to be Nyasaye be medowa meda.
Yes. It's the same na mimi wanaonanga ile part ya kuibia na bwana but waonangi kitu nawafanyianga. Mimi watu wakiwa na shida mi I do support.
Lavenda, umeona vile nilisupport thousands and thousands of Kenyans from the bottom of my heart.
You did. You did.
Umeona vile wamenifanya?
Ni kweli, you did.
Ogopa Mkenya.
Nimbikishete ni nini?
Koku mambo baby.
What is in English?
Koku mambo.
Usinisemeshe, si unasema nimepiga nimemtomba Big Daddy na una ushahidi.
Wewe,
Come.
Hapo.
nimesema sio Big Daddy, nimesema ni Big Chieta.
Koku nimesema.
Ni nini maana ya Big Shieta?
Hivyo.
Koku nimesema.
Huwezi kunisemesha unilipii kodi na uishi mimi naishi Sweden kumaanisha.
Ah, pole mama.
No, uniseme umeshanisingizia na tomba Big Daddy, ushanishuhudia. Unaona? Imagine watu wangekuwa ingekuwa Nyako wanijui, watu wa Kenya wanijui.
And by the way, huyo mwanaume sio topic hapa.
Na ingekuwa hata Wakenya wanijui.
Huyo mwanaume ghasia sio topic hapa kwangu.
Na ngoja Nyako, Wakenya ingekuwa Wakenya kweli hawajui tunakeshaga.
Huyo mwanaume ghasia sio topic hapa kwangu, tafadhali.
Na Wakenya kabisa wasimame na Wakenya wananijua. Koku atombani na Big Daddy. Tukitoba si tunajuana. Mimi napenda watu weupe mama.
Nitakuangusha if you make that man a topic here.
Okay. Mi alafu white man.
Usipatie hiyo ghasia limelight hapa kwangu, tafadhali.
Don't call me Garcia, my friend. Don't call me Garcia. I like your support.
Ah, anakuita ghasia.
Nimesema huyo mtu ni ghasia kwangu, mimi ni ghasia.
Ndio.
Sawa?
Sorry to hear, but don't call me Garcia.
Sio wewe. Nasema huyo mtu unamwongelelea ni ghasia kwangu.
Basi mlinyonga pamoja.
Usiongelelee hiyo ghasia hapa. Sawa?
Okay. I no, you know what? Let me relaxation because if I talk too much,
Kama yeye ni Mungu wako, kwangu mimi ni ghasia. Ni takataka.
no, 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 no. No, nobody's Mungu wangu. My God is seated in heaven. Nyako, I'm sorry, sweetheart. If I wanted through something, but forgive me if I might make wrong. I'm sorry, my
Hamuelewani. Nyako uelewani na huyu wenyewe ulisema ni fyetu.
Hatuelewani Nyankulo Klad. Wewe ndo mturutumbi mkubwa unasema hatuelewani. Tunaelewana kwa jina la Mungu kumaanina. Nyako tunaelewana by force by fire. Mimi na Nyako tunaelewana. Uchawi wenu hautushiki kumanina. Mimi na Nyako tunaelewana kwa jina la Mungu.
Nani mchawi?
Eh. Wakenya wote wanatupenda together. Ingekuwa Wakenya hatupendi together tungisingi, lakini Wakenya wote eti Wakenya show love if mimi na Nyako tuelewane. Show love. Just put love. Kama mimi na Nyako, kama mimi na Nyako tunaelewana, put love.
You had to bow down.
Kama tuelewa, put X. Love. Love.
Hey. Nyako ape, nyako ni be wiye berga. Hey, gokinyi mang'ich osemetho.
Love, only love. If mimi na Nyako tunaelewana. Love.
Ikiaga jo Tanzania la Venda.
And it's daily.
Love. Just love people.
Eh.
Love. Yeah, love. Just show love, my love.
Kata tich odhiga saa adi? Hey, kata tich odhiga saa
Ha?
Love, just show love, my
adi?
Hayaendi job.
people. Love.
Hawa ni watu
Otimo ang'o?
Only love.
walitengeneza pesa mapema.
Only love, my people.
Oh.
Love.
Wanakula ahead pension.
Stand for me, my love. I love Nyako, you know that. I love Nyako.
Ah.
Stand for me. Only love. Only love. Only love. My people, my Kenyan. Love my Kenyan. You love my Kenyan.
Ananene ga mana ko embarrass wazunge.
That's why I love you, my Kenyan.
Moko moro kowuok to moro donjo.
Love my baby, my baby,
Eh.
Ging'eny wa
my daddy, my daddy, my baby, my baby, my baby, my Kenyan.
My Kenya, my love, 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 my sister, my sister. We are not here to joke, babe. You know, we know us. We know us. When we do, we do. When we don't do, we do. Don't do. We are very straight to the point, baby.
Lakini kitu tunapendeanga Koku, she's a good mom. She's a good mother.
Baby, yeah, Kenyan, we know Kenyan. We don't force Kenyan to do we. We do, we do, we do. Hey, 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 Kenya. You say, oh, my Kenya. Why should even I, yeah, thank you, my darling. Thank you. See my Kenya, when a Kenyan, they put love, they do.
Ai, ananyera kama wol.
Yes, you see, Nyako, Kenya, ukiona Kenya wanaweka love pahali.
Hmm?
Wamependezwa nayo.
Yeah, me I don't hate you nani Koku.
No, unanichukia maana haiwezekani kweli Nyako.
Ai,
Mimi hapa nimekuja kiroho safi.
sana kwa kuchukia nini Koku surely?
Thank you my people. Thank you so much.
Nyako akuchukia nini na nyinyi wote mko majuu?
It's enough. It's enough my baby. It's enough.
Mimi sikuchukui,
Thank you.
Ai,
Thank you my people. It's enough. Thank you my people. It's enough. But okay, naongea na Nyako na nyinyi msikie wa Kenya. Nyako anipende. Mimi mnajua nampenda Nyako sana. Kwa nini Nyako anipendi? Hiyo ndio swali la kujiuliza.
Ati?
Kama angekupenda angekuweka hapa na wewe.
Sijakuuliza wewe bombo class niosukia kike kama bombo class ni ambaf class.
Nakuuliza umeongea juu niko hapa. Niko hapa nyambafu ni wewe kumanina na watu wa kwenyu. Unafika mimi nakuogopa. Unafika mimi ni wale wenye unapepeta pepeta kule.
Wakenya isinitoka kademu kananisumbua. Wakenya kaambia katoke.
Nyambafu ni wewe na watu wa kwenyu kumanina.
Wakenya aka kademu katoke. Maana hata tubaki mimi na Nyako, mimi na Nyako.
Watoke wapi? Umenipata hapa. Mimi ndo nimekuita. Kama singekuita ungekuwa hapa. Kama singekuita ungekuwa hapa wewe na wewe. Jiulize.
Tuni, kwani ukinitoa mimi na umenitoa maisha?
Sikutoi maisha lakini nakuambia ukae hapo ukilisha matiti hapo ukijua mimi ndio nimekuita ndio ukapandishwa.
Ah, lakini sio maisha, mimi na maisha yangu mjini mwangu.
Sio maisha lakini ujue unaongea hapo sababu yangu, juu nimekuita hapo. Ama urudi ukanyongesha na Big Daddy kule ulikuwa unanyongesha naye kwingine.
Na huyu Koku bila TikTok atasurvive aje? Juu hawa ni watu wanalala TikTok, wanaamka TikTok, wanakunia TikTok. Bila TikTok utaishi aje Koku?
Ushasema ni yetu.
Kweli wa Kenya, mimi nalala TikTok, naamka TikTok.
Eh, yes.
Kweli.
God in heaven.
Sasa mwenye TikTok akifunga TikTok itakuwaje?
God, hata tip ya TikTok sijaona.
Alikuwanga Instagram na alikuwanga na 4 viewers the whole night. Sasa hii at least amepata
Ngoja niwaambie kitu people. I don't need the followers or viewers, but
No, no, no. We are not talking about followers. We are talking about emotional nini? Inaitwaje? Yaani mtu wa kumwongelesha, mtu wa kukuchekesha is TikTok. Bila TikTok utasurvive aje?
nitakupigia hata wewe nikufungue siku maanina. Wewe pia Nyako, wewe kwanza wewe TikTok ikifungo naenda wapi? Si nitakupigia hata wewe.
Angalia huyu. Wewe uniona TikTok siku hizi ama unaota? Do you see me on TikTok platform?
Nakuuliza, si nitakupigia?
Wewe unanionanga TikTok? Hiyo ndio swali nimekuuliza.
Nakuuliza unaniona kwani unaniwekea bibi au robot ya kunichungulia Nyankundo class?
Hapana.
Me, I can live without TikTok.
Ati sabo, mi napenda Koku, mimi nasema nini?
I'm a big boss. You cannot
I love Koku. Tumejuana na Koku from long time. Achaneni na hizo. Mi najua Koku from long time.
Nyako, you can't compare you and me. But I respect you.
I don't hate her.
You are my big sister and I love you. That's all I can say.
I'm not comparing myself with
Sishuki.
You are my big sister and I love you.
you, young girl.
That's all.
Young girl, I'm not comparing myself with you. Nimekuuliza TikTok ikifungwa itakuwaje?
Mimi sitegemee TikTok kuishi, mimi nategemea
Samahani.
Sijasema unategemea TikTok kipesa, emotionally.
hata kulewa. Ah, si nitakupigia.
Emotionally, you need TikTok.
Hii ndo safi.
Emotionally. Emotionally, si nitaenda kwenye emotionally in the morning niwaulize tunafanyaje. Unajua, let me tell you.
Sishuki. Nyakonda alinipandisha hapo asishuki.
Nyako, there's nothing coming without another thing on the way.
I know Koku from long time. So hata mkisema mi sija hate Koku. Tulikuwa tunachambana hivyo hata TikTok nyinyi na nyinyi.
Alafu kwanza emotionally when Mungu hawezi kuleta kitu kimoja akakosa kukupa kingine. Mungu anakupa kukata mguu huyu, anakupa sehemu ya kukanyagia kudadade. Hata ikija Mungu utapandana naye.
Unaniambia kudadadeki mimi. Mimi nitakucharaza.
Guys mwenye mnaandika hapa, mi najua Koku from kitambo.
Nyako hata ukinicharaza, lakini Wakenya wote wanajua I'm a very kind and I love you Nyako. Unanicha sasa nimekosea nini Nyako? Wapi? Wapi my love?
Nikikwambia nitakucharaza una reduce volume.
Asi reduce but okay, Nyako, hebu nicharaze.
Na unajua naweza kukucharaza eh?
Unanicharazia unaanzia wapi? Na I respect you babe. Very much.
Wapi?
Thank you. I respect you too.
Kosea kwanza unacharaza, nimekuanzia wapi? Wakenya mniambie nimekosea wapi? Walevi tukilewa tuna shout. Haki ya Mungu tuko hivyo walevi. Sasa ni nini nimekosea?
Nyako ng'uonne.
Ah, si nimekosea pahara.
Wewe. Aweye but anasahau haraka, anataka haraka, anasema
Mwache, unajua
Sijataka, sijataka,
msamaha haraka.
hatuko sawa na yeye kwa nini?
sijataka.
Amekunywa kidogo, mwache tu.
Sijatake Nyako. But I love you, Nyako.
Mimi sikuattack. Kwa nini nikuattack chuku nani?
Unasema sijataka. Mimi sio choku, mimi naitwa Koku.
Aticho.
Maua.
Koku.
Ameniita Choku na mimi ni Koku.
Koku eh. Koku unanisikia?
Nakusikia mdogo wangu.
Mambo. It's been a long time.
Poa. Yeah.
Unajua watu wanafikiria tunachukiana.
Unajua mimi nakapenda Kanyako. Kitu nikapendea Kanyako. Nikademu kaki unajua wakati kamedidimia, si hata kuanguka, kamedidimia. Watu wakasubiri kaanguka, nikamwambia Mungu Baba, baba yangu Baba, ulionitoa au kwa Afrika ukasimama hapa na mimi Mungu mwanamke aanguki. Alafu nilikuwa nasubiria wewe kumanino sombo kamwombea mtu. Mwanamke mwingine akaombea mwanamke. Ambia Mungu, ule mimi si comment sifanyi chochote, lakini Mungu naomba kwa maombi. Nilikuwa namfuatilia. Akakweli maskini akakaa na kale kaniki kale katoto kake kadogo. Akaambia Mungu hadi na Kevin. Hadi kama hadi wangu kale kadogo. Anakaa maskini nyumba moja ilikuwa ni nyumba ya nini? Nyumba ya commune hapa. I feel it. Na sikucomment chochote, nilikuwa naangalia mfuatilia. Nikamwambia Mungu kama kweli Nyako amekosa na watoto wake na nyumba kubwa Mungu hajakae. Haya, nikawa mwangalia, she's never si mwanamke wa kuanguka akalala, ni mwanamke wa kunyenyuka kudadeki. Alikuwa na kaniki. Kaniki sika tuoneshe kitchen. Na nilikuwa naelewa. It's comment. Watu wana tuoneshe kitchen. Mimi Amazon, you don't know Europe. You don't know Europe. When you know Europe, you know Europe. Siku moja nilikuwa nimekaa nikamwambia Mungu Baba, uliyenipa nipe, mpe naye mwanamke kale. Unajua mwanamke akikuombea maombi ya tumbo, unajua mimi sikuomba maombi ya ulevi. Tumbo, unajua mwanamke nishika tumbo, mimi si mnajua watoto wangu watatu. Nikamwambia baba yangu, baba, uliyenipa huyu mwanamke hawezi kuanguka. Maana hakai kuanguka. Na hata kama kiuchawa hakai kudadade. Hey, bombo kila. Sasa
Mganga wako ni nani Koku? Kule Tanzania babu wako ni nani?
sina muda.
Anaishi Zanzibar ama anaishi wapi?
Yeah, wait, acha nimalize kile ninachokiongea.
Hapana, we niambie mganga wako ni nani aliyekutibu?
Nikikupa huwezi kuafford.
Mganga aliyekutibu anaitwa nani?
Mimi siendagi kwa Tanzania, naendaga kwa Benin. Watanzania si watakuroga wanakujua.
Ulienda Benin? Huko ndio ulifungiwa?
Kwanza hata juzi hata jana.
Naomba urudi huko ufunguliwe.
Eh?
Huyo mganga akukufunga vizuri, mrudi huko akufungulie.
Nyako, mwambie Mungu asante.
Thank you very much Mungu. Mimi mganga wangu ni Yesu. Na uambie mganga wa Benin,
Nyako, hujui vile nimeomba kwako baby. Just say Mungu asante hata kwa maombi ya yote aliyoomba, hata kwa maombi ya
si wewe ndio umesema mganga wa wako ako Benin.
si wangu. Nyako, sema asante. Watu wengi wamekuombea na kupenda Nyako.
Thank you Koku.
Nilikuwa nahangaika nasema oh my God, my Nyako. Nakupenda Nyako, usiseme hivyo baby.
Ashanti Scott. Ashanti Scott, thank you.
Woye. Koku anakuanga emotional.
Yeah, I mean mtu unampenda of course. I mean mtu unampenda nahangaika jamani
Yeah, we know you love her.
Lakini Koku, sikia, Koku anakuanga emotional haraka.
nakatoa.
Ana
Koku,
Yeah, but huwezi kuniambia eti na mimi nimehangaika na roho yangu nikitafuta hata nilikuwa na hata na bageni kwa akili.
Koku,
Akikosa sehemu ya kukaa nina room jamani, mshapanga. Hapo nanijibu hivi.
Koku hugs. Pole mama.
But nishapanga nikasema Nyako akikosa jamani, na room hapa ya watoto wangu, watoto wa kiume watakao kwa mimi na Nyako atakao mimi nalala kwenye sofa. Shapanga in case of anything, hapo mtu akujibu na umeshapanga hata kwenye kipindi
Nyako ni oheriga lakini anakupenda. Eh.
Koku, si unajua mimi napenda jokes jamani.
kesi.
I wanna joke. Usijoke baby, I was not in joke when I was going through it. Was a joke.
I was joking, Koku. Koku chukua vitu serious.
I mean, that was not, it was not a joke, darling. When it was going through.
No, it was a joke.
Ah, okay. But mimi nishapanga watoto wa kiume watalala huku.
Mimi nimesema, mimi hata nitakuja kukutembelea bila mashida.
Nikasema kale kasichana kanalala bedroom yangu, afu sisi mimi na mama sofa yangu inalala huku na mimi na nalala, tunalala.
Oh,
Sisi ni wamama, we can sleep everywhere. As long we are mother.
yes.
Imagine nishapanga hata in case of anything I invite you, I know where who gonna sleep where. Eh? Nyako usinijibu baby, nimeenda through in my heart. Moyo wangu umeenda through. Watu wa Kenya wengi moyo wetu umeenda through kabisa.
Yeah, people prayed for me na sijawa disappoint.
Yeah, we pray for you Nyako, situdharau.
Si mnaona nimejinini?
Hata kama tumelewa Nyako, situdharau. Tumeomba. Hata mimi naambia Mungu na Jerumani na hapa si ni sani moja. Ambe Nyako kuja baby. Mtoto wa kike akae kwenye room yetu, watoto wa kiume watabambana. Tunao godoro mama, ana watoto wa kiume anakaa. Tunao godoro lale hapa, mimi na wewe mama tutakangana kwenye sofa.
Koku, watu wengi waliniweka kwa maombi, ninashukuru. Na hata mimi nimejikakamua.
Ndio nakwambia Nyako omba, shukuru, sema shukuru Nyako.
Unajua ukiombea mtu na uoni mafanikio ya maombi yako unakufa roho.
Ah, lakini mimi nimeona Mungu wetu, nimeona Mungu wangu is, I am not a loser, I will never be a loser.
I didn't disappoint.
And I see in Jesus name I see. Oh, yeah.
Amen.
Oh, yeah. I see God. I have never been a loser. When I pray, I see the Mungu wangu Baba. I see. Thank you God.
Koku, Koku sikia.
I see.
Usiwaambie watu.
Mungu wangu mimi nimeona Nyako anatandika kitanda ni nyumba mpya, nikamwambia Mungu kwanza, Nyako alikuwa nikamwambia nipiga makofi Mungu asante. Maombi ya Mungu, nimwambia Mungu uliyenipa mpe naye mwanamke anaenda through something. Na alafu hakuna kitu kizuri kwenda through something you learn. When you learn you won't fall again babe. Am I lying Nyako?
Yeah, I have learned my lesson.
Am I lying Nyako? When you learn
I have learned my lesson the hardest way.
Yeah.
Yeah. I think tu ni njia ingine, eh?
Hapo Koku niko na Koku sikia. Koku, umemute.
Wacha mute tupumzike.
Eh, Nyako ni bewuoyo ga. Eh.
I think amemutiwa we.
Yeah. But she have a good heart. Yeah, husaidia watu pia.
Yeah.
now you know.
Koku, tuambie hao watu hatuchukiani, tunajua na enzi za TikTok.
Sikuchukia. Sijui kama nikuchukia, sijui kila mtu.
Mimi na wewe
No. But kama mngenichukulia si kabisa, kama Nyako angenitoa ningejisikia vibaya, maana nimeomba sana, mwanamke nimemwombea sana kutoka rohoni kabisa, na watoto wangu nimeomba, hata nikamwambia watoto wangu pige magoti baba, ile maombi tuliomba
hawezi kukutoa.
Yaani, hebu ngoja Koku. Yaani Lavenda wewe na huyo nani wako anaitwaje? Huyo kadori wako. Yaani mnanichukia hiyo kiasi.
Hatukuchuki. Mbona unasema hivyo Nyako?
Sinasikia mlinitukana Facebook.
Sisi na nani? Huyu hata ongeangi.
Anything you do your husband is involved.
Hapana.
Huyu ni yule na Lavenda.
Koku.
Ni Lavenda.
Ai. Koku.
Ngoja Nyako, ngoja huyu msichana naomba niongee baby, kama kweli nakosea Mungu anisute tonight. Kuna siku niliongea na Kofi Makadara.
Niambie. Ehe.
Nikapiga simu ukanipigia simu, wewe si unanifuata Insta.
Ulinipigia, kumbuka vizuri, ulinipigia wewe.
Mi ngoja. Ongea yule.
Kumbuka vizuri.
Kofi Makadara nina mapicha mengi. Nikampigia. Maana kwa nipigie. Mtu akupiga ukapokea, ukaniambia
Anamuita Kofi Makadara.
ni Kofi Makadara. Yeah.
Eh.
Ukanipigia ukaniambia sister, ni mimi fulani. Mdogo wangu ulishakunisikia hata kuniona tena.
Ah, ngoja. Ulinitisha, ngoja angalia ati nini Instagram yako, ulinitisha namba ukanipigia wewe mwenyewe. Ulikuwa kunywa na ulikuwa live. Kumbuka vizuri.
Ngoja wakati nampigia Kofi Makadara mwenyewe.
Hapana, ulinipigia mwenyewe ukasema unataka kuongea na wewe na yeye nikakupea simu.
Mamba, wewe mimi ni Kofi Makadara ongea naye alikuwa namba yako, usinidanganye mambo unadanganya.
We nimekuambia basi wewe ni fietu, achana na hizo.
Ulikuwa unakatia bwana ya mtu.
Huyu bwana yake na mboro yake amenitumia anatokea Kenya, Kofi Makadara.
Urongo! Nyako.
Dada.
Nyako hata vizuri Nyako ni
Nani alikutumia mboro?
Bwana wake Makadara.
Uongo. Uongo.
Sasa huyu mdemu siku moja mimi nampigia Kofi Makadara, nipigia nikampigia Kofi Makadara.
Ulipigia mwingine basi.
Akapokea yeye akaniambia Boskoku ni mimi fulani, akanitambulisha jina la Facebook na Insta kam, oh msichana, she's very cute.
Ah, Koku.
Kam, oh is you here. Niliacha kutoka hapo. I swear to my God who created me. Wewe siwezi kukuomba namba ya bwana yako. Mimi Boskoku nikuombe na sina hata nyako, sijaomba namba yako.
Uliniomba namba yangu kwenye Instagram. Go check your Insta wewe.
Wewe kuomba na nani kudadadeki, usinichanganye.
We angalia. Go check your Instagram. You ask for my number. Ulikuwa unanifollow. Ukani compliment, you look very good. Nikakutumia namba yangu ukanipigia simu.
You always look good. Am I lying?
Kumbuka. Go back to your Instagram sahii uangalie chats zetu.
Wait. That is a wait, is a compliment.
Yeah, but you asked for my number ukanipigia simu.
But ngoja, mimi I didn't call you.
Sikia. Hizo enzi tukichambana, ukaniambia naona mnachambana.
Is I call you, nimekupigia Kofi Makadara ukapokea. Am I lying?
We kwenda. Ulinipigia nikiwa Norway.
Eh,
Nilipo wewe usitake kujificha.
You called me nikiwa Norway. We fyetu, achana na hizo.
Mungu, ngoja nikwambie kama kweli Mungu mimi ni fyetu. Ndoa yenu iwe na isiyo na wasiwasi. Kama kweli mimi ni fyetu kile ninachosema, ndoa yenu ikakae bila amani, ikakaa bila amani.
Sikia, Koku, go to your Instagram chat, uangalie uliniuliza namba.
Na ukikubali kile nimesema ndio atakaa na maana kile ninachokwambia ndicho nachokiamini.
You used to follow me. You used to follow me, ukaniambia you look good, I like your sense of fashion.
I'm not used to follow you used to follow me, darling.
Ukanipigia. We fyetu basi ukumbuki.
Sister. But bwana yako mimi nilimjua kabla yako. Unamjua Kofi Makadara.
Oh, kabla yangu hiyo.
Kabla Lavenda si alikuwa ako na bibi.
Miaka mingi sana mimi mbora yake nishayo hata najua bwana yako na mboro gani.
Eh,
But I'm not mboro mtangazi lingili. It's not my things. Na unajua bwana yako mimi alikuwa akinitongoza long time.
Mi najua wapi? Mi najua wapi?
Lakini wewe ulipokuja wewe kwanza ulikuwa unanifuata.
Najulia wapi? Mimi?
Hebu nani, hebu Makadori ajitetee hapo.
Ai.
Makadori. Ah, of course Makadori kama anatomba mtu nafikiri ata ila namheshimu sana Makadori. Ila akikataa nina mboro yake na kila nitatoa live kumani.
Hapana, mtu afanye hivyo.
Ndio maana huyu mwanamke analazimisha mimi si na tangu alivyo kwanza muulize. Alipokuja Boskoku nilikata kabisa. Na namheshimu sana Makadori. Na Makadori
Makadori alikutumia mboro yake?
Makadori mama Makadori. Yeah, mtoto mzuri wa Kiafrika. Na niliacha kabisa. Sasa huyu msichana anataka mimi nilete hata mboro za Makadori.
Ai. Angalia, Nyako, Nyako sikia.
Hapana. No. Eh?
Hebu nilie niongee.
Na sitaki kuleta hata mboro za Makadori. Ukitaka mimi nilete mboro za
Ngoja.
Hapana,
Makadori naweza.
Nyako, Nyako hebu mute
mimi sitaki mboro ya watu.
Na si Makadori, yani wewe sio wewe nitamharibia Makadori.
niongee. Nyako mute niongee.
Wacha ni mute.
Hebu mute.
Hebu Bosco kunyamaza tusikize Lavenda.
Nyako, Nyako unajua hiyo time nikichambwa ama tukichambana Facebook. This girl alikuwa na follow one of the lady mwenye alikuwa ananichamba. Unasikia mpaka kuna time walikuwa live.
Yeah.
Akakuja akani compliment. After kuni compliment akaniambia, naona wewe ndio unachambwa. Kwani mnafanyiana nini? Unasikia? Aya, kuna siku nikaenda live yake. Nika comment hapo, umelewa asubuhi? Akaniambia dada, nitumie namba yako, I want to talk to you. Unasikia? Aya, nikamtumia namba yangu, akanipigia akaniambia saizi nimelewa, nitakupigia jioni. Unasikia? Aya, nikarudi jioni, nikapata bado ako live. Akanipigia akaniambia, by the way, unajua huyu mwanaume wako niko na picha zake za siri. Nikamwambia Koku, ulipata hizo picha vipi? Ati hata nitumie namba nikufanye nini nikutumie? Nikamwambia okay, na ngoja. Nikashinda nikimuuliza, ngoja
Nyako, that's not my character.
Ah, ah, wait.
kwanza niongee alafu
It's not
Ngoja.
utaongea.
my character, Nyako.
Ngoja kwanza niongee.
No. No.
Akasema atafanya nini, atanitumia hizo picha. Nilingoja nikangoja, nikimtumia message anasoma hajibu. Unasikia? Ndio the next after 2 days akaanza kuchamba huyu. Unasikia? Ati yo sijui mtu wa Angla, una kazi, una date na mwanamke mwenye ako na pesa na kutumia pesa. Ndio hapo nika find out kumbe ile live alikuwa ametumwa akuja afanye nini anichambe. Cause walishajua akishalewa yeye anaongea anything. Hata aliongea na huyu Kofi akamuuliza, mimi nakujulia wapi? Tulijuana vipi? Cause mimi sikujui.
Yeah.
Huyu akamwambia Nionyeshe hizo picha na hizo messages unasema nimekuninio. Akasema yeye mwenyewe ati, "Oh, ndugu yangu, sina shida na wewe, nilikuwa tu naongea kwa ulevi." Unasikia? She said that. Kama Koku uko na hizo picha na uko na simu yake, nilikuuliza kitambo, from ever since hujaizituma.
But why is it relevant now?
Ziweke saizi. Yeah, I fail to understand.
It's not relevant.
Alikuwa marafiki na wale watu wale maenemies wangu.
Nyako ask why now?
Unasikia?
Ah, si ni wewe unaongelelea mambo ya picha.
Makadara hakuwahi aliniomba dada yangu, mimi ni mwanamuziki na kuomba.
Mrongo. Si alikuongelesha Koku?
Makadara alinisemesha, mbona unaleta fitina?
Ukamwambiaje pole ndugu yangu nilikuwa tu naongea.
Makadara haja kunisemesha.
Si uko na namba yake?
Makadara aliniomba dada yangu Koko.
You have his number. Uko na namba yake?
Hata mimi sijai kutomana Makadara, lakini Makadara aliniambia Koku, na kuomba dada yangu, mimi ni msanii na sitaki na ni kweli nimekata.
Nyako, nyiso nyisi nembnigo, nyiso nyisi nembni gi picha mawachogo.
And I'm not going to show you na mboro yake niko nayo, najua iko vipi, maana ni mwanaume akiwa akijipiga punyeto ananitumia.
Tuma hiyo, tuonyeshe sasa hivi kwa umbali, tuonyeshe namba yake. Juu nimeshinda nikikuomba hiyo namba from ever since.
Mwamba, umechukua Makadara juzi tena, wewe umemnyang'anya mke wa mtu.
Tuonyeshe namba. We yetu. Eh, nimemnyang'anya, utafanya nini yetu?
Makadara ana mke kumanina, mimi namjua Makadara bado.
No, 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 no.
Nimemnyang'anya, utamfanya vipi wewe?
Wewe umemnyang'anya mke Makadara, mke wa
No, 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 no.
So what?
Makadara.
Si nilikuambia, Nyako dongena nyisi.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Alikuja kunichamba ati nimemnyang'anya mtu.
Hiyo sasa tunaingililia private life ya mtu, which is not okay.
She used to tell me the same thing.
Whatever Lavender is doing with her life is not anybody's business, and it is not Koku's business either.
Yeah.
Lavender has been fighting this war for so long and I'm not going to allow it on my platform. Kila mtu angalia kwake.
Thank you.
Koku pia spend time yake na Big Theater and nobody complains about it. Hebu panguza ya kwako kabla upanguze ya watu wengine. That is so wrong.
Kweli.
Sitam up hapa, aenda afungue live yake around huko. I don't allow people to be disrespected on my live. No way, nimekataa. Choice ya Lavender ni yake, haini
Tunaona penye ameenda ati niliiba bwana. Hivyo ndo alikuwa ananitusi. So alitumwa na wale manini, ma
hiyo ni that is bitterness yenye it's uncalled for. Kwa nini Koku atukane Lavender? That is uncalled for, guys. To be sincere, unless she has something against Lavender which is not relevant at the moment. Hiyo ni chuki, hakuna chuki ingine. I don't know what happened, but I'm not allowing it on my platform. Lavender, kama unataka kukua mature, avoid that lady.
Yeah, mimi she followed me from nowhere. Unaona venye Nyako alinifollow?
You don't need that. You don't need that. You don't need that.
She followed me from nowhere giving me compliments. The next thing amelewa, iteni huyo Lavender hapa. Umenyang'anya mtu bwana, unaelewa? So nikasema this lady ako na chuki na mimi, you know.
Yeah, there is some kind of bitterness yenye sijaelewa hapo because I'm explode tu. Something is wrong somewhere. Avoid mtu kama huyo. Protect your peace. Ni muhimu.
Yeah. Thank you, Nyako.
Everyone has a story hapa. Stop pointing people's faces na hizi zingine zinakupoint wewe. It is very wrong. Lavender, protect yourself. Usipande live yenye Boscoku yuko. These are people who are out hunting for your ass.
No, sipandangi.
Na wakipata opportunity watakuvua uchi. Don't allow it. That is so wrong.
Yeah. No, the only thing they can always kunitusi nayo ni bwana ama sijui matiti ama hiyo tu. Mimi maisha yangu siekangi hivyo public. I show people what I want them to see. That's it.
Ah, history ya Kofi tumesikia mpaka tumechoka. Guys, let Lavender be. Ah.
Thank you.
Yeah.
Thank you, mama. Turudi kwa Sofitel. Tuache hizo nini. We don't.
No, ameharibu hata mood. Mimi nafunga live. Nani Lavender, as much as I'm concerned, hii mambo imeongelelewa
Yeah.
Pole Lavi.
sana. Protect your peace.
3 years now.
Yeah, it is enough. Protect your peace.
Thank you, Jabel.
Hey.
I love you guys.
Umetoka mbali. Umetoka mbali na shemeji.
Yes.
Ama Lavender bado anapenda Kofi. Anapenda bado Kofi na kuna Kofi hapo mali anaongea.
Na si wako na yeye.
Hujasikia Kofi akiongea? Eh? If they don't love each other watakuwa pamoja. Guys, let people be. Yawa.
Thank you for fighting for me, Nyako.
Let people be.
I appreciate it.
Hata Koku Kwa big theater and nobody questions her.
Thank you, Martha, kwa kunifightia mama.
Wan miere mwako nyiero lavi donge.
Yes.
Yeah.
Wan kata ikelonwa mana ng'ae mwako nyiero, mano e yuorwa.
They are two adults.
Yes.
Yeah.
Na kona ID.
Ng'ato ok yier ni dichuo mikendo kata mikawo.
Na kona ID na alijua aliacha ule, alijua. So anaweza rudi kama ana feel like, but for now niko na yeye na ananipenda na tunapendana. So you guys just let us be.
Mnapendana.
Hey, hii mapenzi yako simeongelelewa. Hey, wow.
Ai, nakwambia, yani niko na mahaters hapa TikTok, niko na mahaters.
It's enough.
Na mimi hata sichokozagi mtu, I don't. Mi ukinikuja vibaya tunaendana, lakini kama uninio na kuacha na peace yako. I don't fight with people.
So guys, me I don't have a right to judge anybody. Just let people be. Nafunga hii live. Hii live ilikuwa very nice. Ilikuwa ni live ya kuadvertise biashara ya Lavender. That is why Lavender is here. Udem amekaa kuadvertise biashara yake ni rafiki ya Lavender.
Martha.
Thank you so much, mama. I appreciate. Martha, utapiga tutaongea mama.
Thanks, Nyako. Thanks, thanks, thanks for the support.
And Martha,
Sasa shukeni nisiwavunje mguu na nifunge hii live.
Tutarudi another day.
Kila mtu aende zake.
Yeah.
thank you Nyako kwa kuniweka kwa platform yako.
Thanks, thanks, Nyako.
I appreciate.
We'll talk.
Sawa.
Asante.
Yeah.
Haya, bye.
Asante mama. Wabu erokamano.
Yeah, you're welcome.
Thanks osiepa, erokamano.
Thank you, bye. Bye.
Aya.
Sijui hata venye watu wanashuka. Akia kaka gola.
Wacha nikushukishe.
Thanks, thanks.
Aya, guys, let us catch up matime zake. Nimeona hii direction, hii mkondo tumechukua is not going to lead us in a peaceful way vile tulikuwa tunataka. We were just talking and I didn't know it was going to turn that toxic. I'm so sorry. It was unnecessary. I am so disappointed. Sijuangi hiyo side ya Koku, hiyo side yake ya violence nimeijua leo, and I will advise myself before tufike hapo na anybody on my platform. Mimi siku hizi sio mtu wa violence. I really avoid it. Thank you for your time. Tutakutana masaa ya mbele. Sawa? Kwa Irini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.